Shalom shalom, wapendwa mnaonifuata mahali pote mlipo. Mimi naitwa Reverend Pasteur Ntwari Justin. Nilipenda tuchangie neno nzuri kuhusu uaminifu wa Mungu. Kwa zamu hii napenda kuongea sana juu ya uaminifu, sababu nimekuta na nimeona ya kwamba watu wengi wametoka katika uaminifu na wamegeuka, na mazingira pia yamebadilika, nyakati zimekuwa zingine tofauti na zile ambazo wamezoea. Na wengine wameanza kujiuliza maswali, huyu Mungu yuko wapi? Kwa sababu ya haya na yale, yawezekana kama Mungu naye pia amebadilika au Mungu hayupo, yale maneno aliyoyasema mboni hayatokei? Wana maswali mengi mengi wamejiuliza, lakini acha nikwambie, gisi Mungu anatafsiri sio ndio gisi watu wanatafsiri. Njia za Mungu ni tofauti na njia za wanadamu. Nilipenda kabla tujaingia vizuri katika ujumbe wetu tusome katika Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 23 hadi 24. Watesalonika wa kwanza au barua ya Paulo kwa Watesalonika wa kwanza sura yake ya 5 mstari wa 23 hadi 24. Ni hapo tutasoma. Inasema hivi: Mungu wa salama mwenyewe awatakase ninyi kabisa, roho yenu na nafsi yenu na mwili wenu uchungwe mizima pasipo laumu, mpaka wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo atakaporudi. 24, yeye ni mwaminifu anayewaita ninyi, naye atafanya. Amen. Yeye ni mwaminifu anayewaita ninyi, naye atafanya. Hapa mwanzo tunaona anasema habari ya kuwalinda, na baada ya hapo anasema ya kwamba ni mwaminifu na bado angali atafanya. Kuna mambo ambayo umetegemea kuona, umetegemea kupokea, umetegemea kuishi, lakini mpaka sasa hayo mambo hayajatokea. Ukihesabia siku, unaona siku zinakwenda. Ukijichunguza wewe binafsi, unaendelea kushikamana na kumtegemea Mungu, lakini ukitazama vizuri, ukiangalia yaliyopo, yanayopita, unasikia kama machozi mengi yanaanza kudondoka, sababu umetegemea sana na ukangojea, na siku ni kama zimepita. Na ukiwaangalia walio karibu na wewe, kando kando nawe, unaona kama wao wanaenda kufanyikiwa, wao wanaenda kufanyikisha, wana maushuhuda, wameona matokeo, wamepata majibu, lakini wewe ni kama haitokei. Acha nikwambie mpendwa, ya kwamba Mungu ni mwaminifu na mpaka leo angali anatenda. Ila nitakukumbusha neno moja ya kwamba wewe sio yeye na yeye sio wewe. Wewe una wito wako, una njia zako, una nyakati zako na una ahadi zako, na yeye ana njia zake, ana nyakati zake na ahadi zake. Ndio maana nilipenda kukwambia kwamba mpaka leo Mungu ni mwaminifu na angali anatenda. Kama bado amenyamanza, ni sababu wakati wako wewe haujafika. Tena Mungu hatadanganya, sababu kile atakachokifanya kwako ni ili yeye afikie kutukuka. Watu watajua, watu watafahamu vizuri ya kwamba hii haikutokana na wanadamu, lakini imetokana na Mungu, sababu yeye anayeaidia watu wake, yeye anayetegemeza watu wake, ni yeye anawafanyikisha na anajibia haja ya mioyo yao. Na najua safari yako imejaa uzito, imejaa ugumu. Maombi yako kwa aina yako ya kufikiri ni kama yamechelewa, lakini Habakuki amesema neno nzuri, akasema hata ikikawia sitavunjika moyo, nitangoja, nitabaki kwa zamu yangu. Kukawia hiyo siyo ya Mungu, sababu kwa Mungu hakuna kinachokawia. Kwake mwaka moja ni kama miaka 1000.
na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa Mungu ni hivyo, kwake hakuna mambo ya kukawia, sababu yeye hashawishiki na muda, lakini Mungu ndiye Bwana wa mida na nyakati. Ndiyo maana alichokisema tu ni kile ambacho wewe utazingatia, na uwe mwaminifu kwake. Jaribu kuzishika njia zake, kushika amri yake na kuzitembelea. Yote aliyoyasema yeye atatenda. Kama umengojea majibu kwa kupitia watu, sio wale ambao umefikiria wataleta jibu, ndio pale kwenye Mungu anapaswa kupitia. Hapana, Mungu ana njia zake, Mungu ana milango yake, Mungu ana nyakati zake, na Mungu hajibii kwa sababu mtu fulani amekucheka au kwa sababu ule amejibiliwa lazima nao akujibie. Hapana, Mungu hashawishiki. Mungu ana makusudi kamili. Yeye anajua mambo yote, yeye ana nguvu zote, hashindi na chochote, na njia zake yeye ni kamilifu, na hasa anachokitaka yeye ni chema kuliko kile ambacho wewe unakitaka. Jua neno hili moja, pasipo kuregea tena. Uamke, uamshe moyo wako na dhamira zako, ujue ya kwamba kwa yote aliyoyaahidi mpaka leo angali anatenda. Nina mama moja ambaye amevunjika moyo, anaitwa Ana, amechekwa na Penina, amezaraulika sana na mke mwenza anaitwa Penina, lakini wakati wake ulipofika, Mungu amemfungua tumbo na akampa mtoto anaitwa Samueli. Ni kusema hata tumbo lako liwe limefungwa, hata milango yako imefungwa, umetafuta pale na pale kazi haukupata, umenyanyaswa, umeshushwa chini sana kuliko kila kitu, lakini ujue wakati wa Bwana ukifika, hakuna wezaye kumzuia, lazima atatenda tu. Ndiye maana mpendwa unayenifuata hapo ulipo, naamini vizuri mpaka leo Mungu hajageuka, ni mwaminifu na angali anatenda, na hakuna chochote kiwezacho kumzuia Mungu kusitofanya alichokikusudia na kutimiza alichokisema. Ujue ya kwamba anakuja na wakati wako unafika, na utakapofika hakuna awezaye kuziwia. Watu hawawezi, nyakati haziwezi, majira hayawezi, shetani hawezi, mapepo hayawezi, wachawi hawawezi, sababu neno la Mungu ni kamilifu na lina nguvu, lina uwezo wa ajabu. Ni lao liliumba mbingu na nchi viwepo, na kama nasi tu tunaishi ni kwa sababu ya neno lake. Kwa hiyo jipe moyo, simama tena, ujue mpaka leo angali anatenda. Ukiwa mgonjwa, Mungu anatenda. Ukiwa katika shida, Mungu anatenda. Ukiwa na hitaji, mpaka leo Mungu anatenda. Simama kwa zamu yako, mpaka sasa ni mwaminifu. Ubarikiwe sana, Mungu anakuja kutenda kwako. Asante sana kunifuata katika ujumbe wote ambao mmepokea, na ninaamini ya kwamba Mungu ni mwaminifu. Najua pia ya kwamba umeregea sehemu fulani na umefikia fasi fulani, umepata vita vizito na ikakuregeza na ikavunja matumaini yako, lakini tumepewa silaha nzuri inaitwa maombi. Pamoja tutaenda kushirikiana katika kuomba ili Mungu akutie nguvu tena na akupatie nguvu ya kushinda. Kwa hiyo unaweza kujiweka tayari ili pamoja tuombe, uwekwe nguvu tena upya na ufikie ahadi zote ambazo Bwana amezisema na amezipanga juu ya maisha yako. Acha tuombe sasa. Ewe Mungu uliye juu mbinguni, Baba wa uwezo, ulitupa maombi kama silaha, ulitupa maombi kama chombo ambacho tutakitumia kwa kuongea na wewe kwa sababu ya hali fulani na hali nyingine. Biblia inasema wewe ni Mungu unayesikia maombi na watu wote huja kwako, na ni chombo ulichokiweka kati yetu sisi na wewe ili tufikie kusikilizwa na kujibiliwa. Na ulisema ombeni ili furaha yenu ipate kuwa timilifu katika Bwana. Tunapohitaji majibu tunaomba. Tunapohitaji kukusikia tunaomba. Tunapohitaji wagonjwa waponywe tunaomba. Tunapohitaji milango ifunguke tunaomba. Tunapohitaji ugeuze nyakati na majira tunaomba. Ndiyo maana saa hizi ninaomba. Maombi hii ni amri, umeniamrisha niombe ili nao ujibie. Ndiyo maana kwa jina la Yesu Kristo ninamwombea huyo ndugu Namwombea huyo dada, huyo mama, huyo kaka, huyo dada, hiyo jamii. Ninaombea muhudumu huyo, mtumishi wa Mungu huyo, kwa nyakati hizi ambazo anapitia, anahitaji kutiwa nguvu, anahitaji kutiwa moyo, anahitaji kusaidiwa tena, anahitaji kuamshwa tena na wewe. Ninamwombea mahali alipo apokee uzima na nguvu. Namwombea mahali alipo atiwe moyo tena. Ninamwombea mahali alipo asimame kwa ujasiri tena. Vyote vilivyoinuka na kumkabili, vyote vilivyoinuka na kumziwia, vyote vilivyoinuka na kumlemea, ninaviamuru katika jina la Yesu kuachilia. Baba uliye juu, mahali walipo wanapotufuata, achilia hapo hapo, sababu Biblia inasema mkono wako si mfupi ili ushindwe kugusa. Na hapo hapo walipo, Biblia inasema ya kwamba wewe uko mahali pote kwa saa moja, unaitwa Mungu aliye mahali pote. Tunaomba hapa pale wanapotufuata, uko pale pale. Ndio maana unaweza kuwagusa sehemu hiyo walipo, kwa hali zote walizomo ndani, wakingojea jina Mungu mwaminifu asiyeachilia, anayesindikiza ahadi zake ili atimize. Kwa aina yote ya mahitaji waguswe na wewe katika jina la Yesu. Ninaombea hao watu, naombea huyo mama, naombea huyo kaka, huyo baba, huyo dada, waguswe na wewe katika jina la Yesu. Hali zote, shida zote, vita vyote vinavyoinuka juu yao viende kuwaachilia. Ninaviamuru kuachilia kwa jina la Yesu. Nimepewa uwezo na nguvu ya kugeuza, ya kubadilisha yaliyosimama kinyume juu ya watu wa Mungu. Ninayaamrisha kushindwa katika jina la Yesu. Achilia ulete majira mazuri, achilia ulete nyakati nzuri, ulete amani, ulete afya, ulete ushindi, ulete mabadiliko, ulete ufungulivu ndani ya mioyo na maisha na nafsi za watu wako. Bwana, tia moyo watumishi wako, jenga wateule wako, uwasimamishe tena, utembee pamoja nao. Acha Roho wako endelee kuwafariji na kuelekeza katika njia zote. Baba, ninakushukuru sababu utafanya nyakati zote zile zijazo kuwa nyakati nzuri za baraka na za ushindi. Hatutanyamaza kimya, tutalitukuza jina lako. Uliyoyafanya sirini, tutasimama hadharani na kutangaza yale mema uliyoyatenda. Asante kwa wote waliotufuata, asante kwa neno lako nzuri, asante kwa imani ambazo umesimamisha, asante kuponya magonjwa yao na kutatua shida zao. Ninakubariki sababu umetusikia na umeenda kutenda, kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo. Amen.